Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bwana HAS_BILLION. Leo bwana TID amefanya exclusive interview, na wakati anafanya exclusive interview kuna baadhi ya maswali ambayo alikuwa anaulizwa na wale ambao walikuwa naye pia pale, na akawa anajibu pia kwa namna ambavyo pia ilikuwa inapaswa kuweza kujibiwa. Sasa miongoni mwa maswali ambayo aliweza kuulizwa ilikuwa ni kuhusiana na RAYVANY na kesi yake. Unajua RAYVANY sasa hivi kwenye uhalisia ni kwamba maisha yake sasa hivi kidogo yako ndani ya giza kwa kile ambacho kinaendelea cha skendo ya yeye kuweza kutoka kimapenzi na mtoto wa Kajala ambaye ni mtoto wa Frida Kajala. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya vita ambavyo vimeweza kujitokeza na kuzua gumzo. Sasa unaambiwa wakati leo TID anafanya hiyo exclusive interview, moja kati ya maswali ambayo aliweza kuulizwa ilikuwa ni kuhusiana na yeye binafsi ana maoni gani kwa kile ambacho kimeweza kumkuta RAYVANY.
Yeah.
Nadhani pia umepata nafasi at least ya kusikiliza hii interview kwa undani, eh? Yeah.
Yes, lakini pia ujue nimependa, naweza kusema nimependa kwa sababu hakuna namna, inabidi tu upende, unaona eh?
Ndio. Yeah. Nadhani kwa sababu ya uongeaji lakini pia namna ambavyo TID ana present jambo. Yeah, naona unacheka sana.
Nacheka kwa sababu natamani pia wangesikia hiki, trust me, wangecheka.
Wangekuwa wanasikiliza. Basi nitapambana kuhakikisha pia hii audio. Mwanazbido ni angalia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu nitahakikisha kwamba hii audio inakufikia pia na wewe unasikiliza kile ambacho ameweza kukiongea TID.
Kwanza picha linaanza tu namna ambavyo anaulizwa ya kwamba unazungumziaje kuhusiana na msanii wa recording label ya Wasafi WCB kuhusiana na ile issue ya nanile, akasema I'm not a Judge Judy.
Ndio. Ndio. Video.
Sasa najaribu kujiuliza huyu Judge Judy ni yupi?
Jaji Judy ni yupi? Yeah.
I'm not a Judge Judy.
Yeah.
Yani najaribu kujiuliza Judge Judy ni nani?
Ni yupi? Ni nani?
Yes. Yes, lakini pia I'm not here. Yani kuongelea someone mistake. Yes. Unaona eh?
Yeah, ngeri hizo bwana.
Yes, yani siko hapa kuzungumzia, sipo hapa kuzungumzia makosa ya mtu fulani.
Noma. Bwana, makosa ya mtu fulani. Yeah.
Issue kama hizo mpelekee Judge Judy. Sasa najaribu TID alishakutana na huyu Judge Judy.
Jaji Judy. Akakutana na hatari la Jaji Judy.
Yeah, Judge Judy.
Bwana HAS_BILLION, tuambie kwa njia ya comment kama unamfahamu Judge Judy, na sisi pia tutapata nafasi ya kuweza kuongea naye kama tukipata hiyo fursa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba leo exclusive interview ambayo imefanyika, na of course alikuwa anaulizwa maswali mengi, ilikuwa ni hilo pia ambalo amelizungumzia la RAYVANY na kile ambacho ameweza kujitokeza cha video, akawa amegoma kabisa kuweza kulizungumzia.
Unasikia? Yes. Anakwambia I'm not here to speak about people's mistake. For God's sake, this is my press conference. Akainuka gara, wanasemaje?
Anaitaje?
Ulisema unapenda nini ile?
Get out pia.
Get out here.
Ana lugha fulani hivi.
Sogea so toka kule bwana.
Sema TID akili yake anaijuaga mwenyewe kwa kweli.
Sasa sura sasa.
Noma sana,
Ni hatari na nusu.
Ni hatari sana. Someone has video ni hivyo bwana. Kwa hiyo kwa upande wa TID ameweza kulizungumzia. By the way, kwanza vipi kuhusiana na hali ya RAYVANY kwa sasa hivi? Ile jambo una limefika fika wapi?
Mimi kama nilivyokuambia Billy, nadhani ni busara RAYVANY ameamua kukaa kimya, kuwa down, yes, kutoongea chochote, yani kutojihusisha na media kwenye swala zima la nanili la hii issue.
Kutozungumza. Ndio. Yeah.
Na imekuwa hivi, imekuwa ni bora zaidi kwa sababu gani? Light kama angezungumza, nadhani sisi pia tungezungumza mengi.
Yeah.
Yani Light kama angefanya nini?
Watu wangeweza kuweka pointi zao kwa kile ambacho amekuwa amekizungumza, si ndio?
Angezungumza, sisi pia tungezungumza mengi. Lakini kitendo cha RAYVANY kukaa kimya mpaka leo siku ya 4 hii inaenda siku ya 5 hajasema chochote, mimi nadhani ni busara pia, ngoja kwanza amalize hiki, yani amalize alichokianzisha, alafu maisha mengine yaendelee.
Ndio. Yeah. Yeah. Bwana HAS_BILLION ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao unaomilikiwa na RAYVANY kuhusiana na kukaa kimya. Of course leo ni siku ya 3 kwenda ya 4. I guess kwanza ni ya 4 kwenda ya 5.
Ni siku ya 4 kwenda ya 5 bana.
Yeah, hajazungumza kitu chochote kile kuhusiana na hili sakata ambalo lina ama limemkumba. Lakini pia nitamani pia kufahamu kidogo kuhusiana na uongozi wa WCB. Vipi, wamefanya kitu chochote maybe kuhusiana na hilo? Hawajafanya chochote.
Hapana, hapana, hapana.
Lakini nimesikia kwamba By the way, pia kuna video ambazo tumeziona kwamba ameweza kwenda pia kituo cha polisi kwa ajili ya kufuatilia hili jambo, eh?
Ni lazima wangefanya hivyo.
Ni lazima. Okay.
Kama lilishafika huko, why not?
Ndio.
Kwa nini wasiende?
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima wafike.
Okay. Yeah, so viongozi wao kwa upande wao wameweza kupambana kuhakikisha kwamba wanafika sehemu husika ambapo inasemekana RAYVANY pia aliweza kwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia mimi nimevipata nikasema hatuna budi kuweza kukusogezea kama sehemu ya vitu ambavyo inabidi pia vifahamu mara baada ya exclusive interview ambayo TID leo ameifanya. Nadhani pia wote mmeweza kusikiliza, lakini pia TID ataendelea kubaki kwenye ulimwengu wa historia ya wasanii ambao interview zao ni lazima watu enjoy.
Ni hatari.
Nadhani pia huwa mna enjoy on video, ne? Yeah. Maybe kuna kitu chochote ambacho naweza ka hapo.
Una
Hebu tuone kwanza wadau wanasemaje, comment zao zinasemaje kuhusiana na TID.
Oh no, Billy, unanipa mtihani.
Hakuna anachokiongea.
Wanaachaje kuongea?
Unajua natamani kabla mwana HAS_BILLION pia kunipa ile judgment yake tusikie waambia wa mjini wanaposikiliza maswali ya TID especially kuhusiana na RAYVANY huwa wanakuwa na maneno gani kwa hicho ambacho anakuwa amekiongea, kwa sababu pia interview zake kama watu tunacheka, tuna enjoy na inakuwa ni sehemu ya interview ambazo zina entertain, lazima pia wadau watakuwa na maneno yao. Hebu let me listen from you.
Ah, let me go, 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 I'm here.
Na bado hujafika eh? Okay.
Nimefika.
Mwanasbili ni wakati unamsubiria yeye atupe moja kati ya comment, basi niambie kwa njia ya comment kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho huwa una enjoy pale unapoisikiliza exclusive interview ambayo TID anakuwa ameiweka hewani.
Nimefika. Nishafika, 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 nishafika.
Okay, kama una comment unaweza kutupa.
Unaona watu wamependa sana, watu wamependa sana. Kama nilivyokuambia Billy, watu huwa wana enjoy interviews za TID.
Yeah.
Top in Dar es Salaam.
Ndio. Moja kati ya majina ambayo ameyakataa ni mnyama.
Ameakataje? Ni mnyama. Mbona anajiita mnyama?
Lile kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameshaanza kujiita wanyama kama super. Akaona like yeah.
Yeye atabaki kuwa mnyama, mnyama no, mnyama.
Topi ni da, tubaki na hiyo.
Yes. Okay. Anakwambia kama unamjua Judge Judy, hebu like chapu, kama humjui rudi kwenu Mbwinde.
Yeah. Alichokiongea.
Lakini gerale here, watu wanajaribu kurudia ile kauli yako unayoipenda.
Yeah.
Huyo ndo top in Dar bwana, eh?
Yeah, top in down.
Huyu atakuwa sio mzima jamani. Mimi nashauri angepimwa hivyo, unaona?
Ni mzima, ni mzima, ni maisha tu ya kwake.
Amesema kweli lakini hayamhusu.
Yeah.
Unaona, wampelekee hii kesi Jaji Mange Kimambi.
Eh bwana eh.
Oho.
Ah, Jaji Judy, asije kawa Jaji Mange. Asije kawa ni Mange Kimambi ambayo wanamaanisha. Maybe. Okay, tuendelee labda tusikie.
Okay, anajuaga kuwakomesha toki kumsikiliza.
Ehe.
Ehe, wapi Jaji Judy? Watu huyu naye mziki umemshinda akabaki kutafuta kiki, no, nakataa tayari.
Yeah. Ehe. Ehe.
Ehe, exactly. Lakini watu wamependa, wamecheka, wamecheka bila, unaweza ukaona emoji za kucheka kaka mkubwa, yes.
Wameenjoy kila ambacho ameweza kuzungumza.
Watu yani kichwa, yes, tunajua anajiita kichwa pia.
Yeah. Na bwana ana majina mengi by the way huyo.
Haya nadhani majina ambayo watu wanamuita kama kina Wema Sepetu na kadhalika.
Ya marafiki ambao wako naye kwenye tasnia. Yeah. Of course pia nadhani ni sehemu ya vitu ambavyo pia vinaweka mjini. Mwanasbili, nadhani pia umepata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho ameweza kukizungumzia especially kuhusiana na RAYVANY. Kwa upande wake of course amekataa kumzungumzia kwa sababu yeye siyo msemaji.
Natamani yes, lakini pia
Mimi kazi yangu ni kuwa nakusogezea update, lakini nahisi pia kuna kitu ambacho natamani kuongea.
yes, natamani pia guys, wana HAS_BILLION, before you subscribe au ukisha subscribe, naomba uniambie hapo kwenye comment Judge Judy ni nani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Natamani sana nimuulize TID who is Judge Judy, kwa sababu watu pia wako yani yes, kumfahamu, yani wanatamani sana, wako curious like who is Judge Judy.
Yeah, kwa njia ya comment. Yeah. Excited kumfahamu Jaji Judy.
Mbona watu yani unaweza kuona kila mtu anauliza Judge Judy, Judge Judy nani huyu?
Ni nani? Yeah.
Kama umjui
Lakini pia Mwanasbili ni kama unamfahamu Jaji Judy unaweza kutuambia kwa njia ya comment hapo, lakini pia sio mbaya ukawa sehemu ya HAS_BILLION kama nilivyokuambia. Make sure kwamba umesubscribe na umebonyeza alama kikengele. Baadaye kuna story nyingine ambayo inakuja kwa ajili yako, so endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
afu unaweza ukakuta Judge Judy ni movie. Da, takuwa ameniangusha kweli kwa.
Mwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.